Kila nyumba inaishi kwa utaratibu wake, na utaratibu huo ndio wenye kujenga misingi ya furaha, amani, upendo na nguvu za kuendelea kusonga mbele na kupambana zaidi. Hivyo ndivyo hali ilivyo ndani ya Fountain Gate Academy, kila mwaka ikiendeleza utamaduni wake wa wafanyakazi kukutana pamoja na kusherehekea pamoja mafanikio ya mwaka uliopita na kuukaribisha mwaka mpya kwa bonanza maalum la FGA Get Together. Utaratibu wa miaka yote ulikuwa ukihusisha wafanyakazi wa matawi yote kuweza kushiriki kwa pamoja Get Together Bonanza. Lakini mwaka huu utaratibu ulikuwa tofauti kidogo, kila tawi likifanya bonanza hili kwenye maeneo yao husika. Lakini tawi la Mlimwa C pamoja na Eliti pale Ihumwa walisafiri kuelekea Babati mkoani Manyara kwa ajili ya kusherekea bonanza hili wakiungana na wafanyakazi wa shule mpya ya awali na msingi ya Fountain Gate Manyara. Na hivi ndivyo wafanyakazi wa Fountain Gate Academy tawi la Mlimwa C walianza safari ya kuelekea Babati mkoani Manyara siku ya Januari 3, 2025. Hayawi hayawi hatimaye yakatimia. Wasafiri wakawasili Babati ndani ya shule ya awali na msingi Fountain Gate Manyara. Hapo sasa ndipo furaha tele lilipuka kwa wafanyakazi mara baada ya kuwasili, na hapo akieleza furaha yao ilivyokuwa kuwasili ndani ya ardhi ya Manyara.
Tuko mjini Manyara, Babati. Kikweli ningependa kwanza kutoa pongezi zangu za dhati kwa uongozi, hususani mkurugenzi wetu Jafet Makao, maana naweza kusema ni shule chache sana zinazofanya kitu kama hiki cha wafanyakazi kukutana sehemu moja na kuzungumza matarajio yenu labda ya mwaka mpya au matarajio yenu kwa wateja ni yapi. Kikweli nitoe pongezi za dhati kwa mkurugenzi wetu, maana ni wachache sana wanaoweza kufanya kitu kama hiki. Kikweli tukiwa jijini Babati, naweza kusema kweli kwanza ni mji mzuri, na niwapongeze wenyeji wa hapa, wametupokea kwa furaha, na ukiona kabisa na tumefungua tawi letu jipya. Kwa sasa tuko Manyara, tunapatikana kuanzia pre and primary itakuwepo hapa.
Kwa majina naitwa Madam Sara, ni mwalimu wa Fountain Gate Manyara. Kwa ujumla nimejisikia fahari sana kwa siku ya leo kwa sababu ni siku ya kipekee sana kwa Fountain Gate Manyara. Kwa ugeni huu uliotoka Dodoma, kweli tunajivunia sana, ni shule nzuri. Tunachokitegemea kwa siku ya leo ni kuona watu wanafurahi, wanafurahi kwa pamoja, wanacheza, wanakula kwa pamoja, vitu kama hivyo.
Wafanyakazi kuwasili mkoani Manyara ilikuwa ni bahati kwa wakazi hao, hasa Babati mjini, kwani wafanyakazi wa Fountain Gate Academy walipita mitaa ya Babati kueleza habari njema ya shule mpya ya awali na msingi ya Fountain Gate Manyara iliyopo mjini hapo maeneo ya Mruki. Hiyo ilitoa nafasi kwa wakazi wa Babati kuweza kupata taarifa kedekede za Fountain Gate Academy, na hiyo ikapelekea kueleza hisia zao namna ambavyo wamejisikia furaha mara baada ya shule mpya ya awali na msingi ya Fountain Gate Manyara kuanzishwa ndani ya mji huo.
Majina naitwa Charles Kalai. Ujio wa Fountain Gate Manyara umeleta fursa nyingi, ikiwemo wanafunzi kupata nafasi ya kusoma academic, ambapo katika maeneo haya shule ya namna hii ilikuwa haipo. Kwa hiyo hiyo ni fursa mojawapo wananchi wa mkoa wa Manyara watanufaika nayo sana. Kwa hiyo na sisi pia tunaifurahia hii huduma, na kwa namna yoyote ile tutajitahidi kuwapeleka watoto wetu huko wajifunze mambo mengi na wataibua vipaji mbalimbali ambavyo wako navyo. Ni huduma nzuri ambayo inatupa faraja na sisi wazazi ambao tuna watoto Tunaotarajia kwamba wajiendeleze kielimu.
Kwa majina naitwa Jilala Hassani, ni mkazi wa Bonga hapa mjini. Kwa kweli tunashukuru sana mmekuja kwa Johnson Mbaya. Tunashukuru sana kwa kututembelea. Tumepata hivi nani naita nini hivi? Kipeperushi. Tumesoma, ametupa maneno mazuri, tutayafanyia kazi. Ushauri wangu ni kwamba wana Manyara wajitahidi kuwapeleka watoto wao katika shule ya Fountain Gate. Iko vizuri.
Baada ya kazi kubwa ya kuizunguka Babati na maeneo yake, basi siku ya FGA Get Together Bonanza ikawadia. Siku ambayo wafanyakazi wa Fountain Gate Academy walicheza, waliimba kwa pamoja na kula na kusaza. Jambo kubwa ni namna ambavyo wafanyakazi waliweza kushiriki kwenye michezo mbalimbali, huku washindi wakionyesha furaha yao na kuweka bayana hisia zao juu ya ushiriki katika michezo hiyo.
Katika maadhimisho ya Fountain Gate Get Together ambayo imefanyika hapa Manyara, michezo mingi ambayo iliweza kufanyika ni mingi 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 sana, lakini kuna mchezo ambao ni mgumu wa kukimbia na magunia. I don't know you guys if you know what I mean. Like, hey, mambo vipi?
Safi.
Kukimbia na magunia. Kwanza mchezo ulikuwaje?
Kiukweli mchezo ulikuwa na ushindani mkubwa sana. Ukiangalia tulikuwa na washiriki karibia 8. Kweli ni vigumu, japo namshukuru Mungu nimeweza kushinda na kuibuka kuwa mshindi.
Hebu niambie, hebu na kwa faida pia ya watazamaji ambao wanatutazama this time. Unapokimbia kwa magunia ni kitu gani ambacho unatakiwa kukizingatia ili kuweza kushinda ama kufikia pale ambapo unatamani kufikia?
Cha kwanza lazima uangalie upishano wa miguu yako baina ya miguu na junia. Kwa hiyo naweza kusema mbinu iliyonifanya mimi nikashinda, nilikuwa naruka kama naruka kichula. Kwa hiyo na urefu pia advantage pia ilikuwa kwangu nice. Yeah.
Unaweza kutupa kidogo ulivyokuwa unafanya ukiwa hivi?
Yeah, of course ilikuwa kama like this. Kwa hiyo nilikuwa nikipiga najikuta mpinzani namwacha mbali. Japo ulikuwa ni ushindani wa hali ya juu. Ningependa kutoa pongezi zangu za dhati kwa waandaaji wa mashindano. Kiukweli mashindano yamefani sana, kama wafanyakazi tumeenjoy kiukweli, na naomba ni shauri au nitoe maoni. Kiukweli katika waandaaji mimi napenda niwape pongezi kubwa sana. Ukiangalia michezo hii ilikuwa live, watu tumeenjoy, tumeweza kuonana na makampuni mbalimbali, kufahamiana. Kama unavyojua michezo ni afya pia, kujuana kiundani. Kwa hiyo nitoe pongezi zangu za dhati kwa mkurugenzi wetu. Kiukweli michezo imefani sana na tour imekuwa tour nzuri nzuri mno. Nawapa pole tu waliokosa kwa namna moja au nyingine, aidha kwa changamoto za kazi au changamoto za kifamilia, lakini tumewaunga mkono, tuko pamoja nanyi. Fountain Gate timu moja, timu pamoja.
Timu pamoja.
Yes.
Swali la kizushi, mkurugenzi wetu Japhet Makau pengine angekuwepo kwenye haya mashindano ya kukimbia na gunia, ungeweza kumtoa kweli?
Kiukweli bosi ni bosi. Inapofika swala la kushindana na kushindana ni kushindana. Kiukweli ningemtoa kimasomaso. Yeah, japo ni ngumu kidogo.
Asante sana.
Asante madamu.
Mchezo wa kukimbia na mayai ni kati ya michezo ambayo iliweza kufanyika hapa katika Get Together ya Fountain Gate, lakini pia mshindi pembeni yangu ni mshindi wa kwanza na huku ni mshindi wa pili. Mambo vipi?
Poa, naitwa Faraja Momba.
Unaitwa nani? Mbona sioni ile vibe ya kushinda lakini?
Kwa kweli binafsi namshukuru Mungu kwa sababu sikutarajia kama ningeweza kushinda.
Okay.
Kwa kweli mimi naona ni kwangu ilikuwa kama ni fursa.
Unaweza kutuibia siri, ulishinda nini na kwanza mchezo ulikuwa vipi mpaka kutangazwa mshindi, the feelings na umeshinda nini siku ya leo?
Mchezo ulikuwa ni mzuri kwa sababu tulipewa nafasi ya kushiriki na tukatoka tukashiriki mchezo huo, lakini kwamba kukimbia na yai tukapewa namna ya kufanya, basi mimi nikachukua hiyo nikaweka kama inavyotakiwa kukaa, Basi nikaweza kushiriki na nikashinda katika mchezo.
Nitarudi kwako. Ukimwangalia ni kama vile uamini hivi kashinda mshindi wa kwanza kati ya wale wote ambao wameshindana, lakini pembeni yangu pia ni dada. Mambo vipi?
Safi, mambo.
Poa, unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Esther Stanley Malagala, ni secretary Fountain Gate Elite.
Okay.
Yeah.
I love that. Hebu niambie get together ya mwaka huu imefanyika vipi? Pengine unaiongelea vipi kwa ufupi kidogo?
Yeah, kwa upande wangu ni get together ya kwanza kwa sababu nimeanza kazi mwaka jana. Namshukuru Mungu nimekuja, nimeenjoy, nimefurahi, nimepari, yani hivyo yani.
Party time.
Yeah, hivyo.
Okay, umeibuka kuwa mshindi wa pili kukimbia na yai.
Yeah.
Hebu nipe kale ka experience kidogo ambacho umekapata kukimbia na yai.
Yeah, namshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kuwa mshindi wa pili. Hii ni shindano langu la pili. Mwaka jana kwenye bonanza la Parents Bonanza pale shuleni kwetu Elite nilishiriki pia, lakini sikuweza kuibuka mshindi. Lakini leo namshukuru Mungu kwa zile mbinu ambazo nilizipata kule kwenye Parent Bonanza ya kule Fountain Gate Elite, ilinipa nguvu, ilinipa motisha na hatimaye leo nimeibuka kuwa mshindi wa pili, ingawa nilitamani sana kuwa mshindi wa kwanza. Yeah.
Unafikiri ni kitu gani kimekufanya mpaka ukashindwa kupata hiyo nafasi ya kwanza?
Ya, kilichonikwamisha kupata nafasi ya kwanza mguu wangu mmoja ulishoki. Kwa hiyo nikashindwa kuwa mshindi wa kwanza.
Ulishock kidogo hivi kwa kufanya kama vile ushindwe kuendelea.
Yeah. Yeah, nikashindwa kama vile kuendelea. Lakini isingekuwa hivyo nilikuwa naibuka kuwa mshindi wa kwanza.
Okay.
Yes.
Okay. Mimi natamani uongelee mshindi wa kwanza. Kuna zawadi yoyote ambayo umepata unaweza ukatuibia siri?
Zawadi sijapata, lakini
Kwa nini hawajakupa zawadi?
najua zawadi yangu ipo na nitapata, wala sina wasiwasi kuhusu hilo.
Sawa, unawaambia nini ambao pengine watakaotamani kushiriki mchezo wa kukimbia na yai pengine next time wanapata hii experience kutoka kwako?
Wakitaka kushiriki kwa lazima wapate kwanza experience ya kushiriki au kuhudhuria kwenye michezo mbalimbali, kwa sababu mwenyewe sio mara ya kwanza nilihudhuria Fountain Gate Elite na nikaona wanavyofanya, nikashiriki na mimi pia. Ndio maana nimeweza kushiriki pia huku nikapata kuwa mshindi wa kwanza. Kwa hiyo nina uzoefu wa kushiriki.
Sawa, kwa sababu sisi wote ni familia, nitaomba tusogee hapa kidogo alafu tuseme Fountain Gate FC, tuna ule msemo wetu timu moja, timu pamoja, yes ya nguvu sana, alafu tunajua si ndio? Wote tuna vibe, tupo tayari.
Yes.
Okay, Fountain Gate FC.
Timu moja, timu pamoja. Yes.
Pembeni yangu I say, sijui nianze kwa kusema vipi, lakini pembeni yangu ni Fountain Gate na huku pembeni yangu pia ni Halmashauri Jiji, ambapo mchezo kwa Fountain Gate kidogo ulikuwa mgumu kidogo, Halmashauri Jiji wakiondoka na point, na magoli 20, lakini pia Fountain Gate ikiwa ni 15. Sijui nianze huku kwenye ushindi. Mambo vipi?
Safi
Hii smile inaonyesha kabisa ushindi ni mnono.
kabisa.
Hebu niambie, jitambulishe majina yako, unatoka wapi, lakini pia mchezo ulikuwa vipi mpaka kuweza kuscore hayo magoli 20 siku ya leo?
Mi naitwa Nafika Hedi Mndeme, ni afisa tawala wa halmashauri ya mji wa Babati na ni captain wa timu ya halmashauri ya mji wa Babati. Yes.
Sawa, leo katika get together ya ambayo imeandaliwa na Fountain Gate, mmeweza kucheza na mmeweza kuibuka ushindi. Hebu tuambie mchezo ulikuwa vipi mpaka nyinyi kuibuka washindi?
Mchezo haukuwa mgumu kwa sababu wapinzani wetu hawana mazoezi.
Okay.
Na sisi pamoja kuwa na break ya sikukuu, lakini pia na hapo tulikuwa tuna wachezaji pungufu. Kwa hiyo tungekuwa tuko vizuri, range ingekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ushindi sisi ni haki yetu kabisa. Waliokuwa mashabiki wa nje wameona kabisa tulikuwa tuna haki ya kushinda Babati mji kabisa.
Okay.
Tuna kikosi kizuri.
Sawa. Wana kikosi kizuri, lakini pia timu ya nyumbani Fountain Gate itabidi tu nikae katikati jamani, walikuwa hawana mazoezi. Pengine kauli ya Napa kusema kwamba mlikuwa hamna mazoezi ni kweli ambayo imewafanya mpaka muondoke na magoli 15 wao kuondoka na magoli 20 siku ya leo.
Sio kwamba tulikuwa hatuna mazoezi, bila tulikuwa bize kidogo na majukumu, lakini tunamshukuru Mungu kwa magoli tuliyokuwa tumepata. Pia tunaweza kujifunza kwamba kuna vitu ambavyo tumejifunza kutoka kwao, tutaenda kufanyia kazi ili tukija kwa awamu nyingine tena Manyara tutawapiga.
Sawa. Kwa yule ambaye anatamani kukujua kwa majina yako, lakini pia unahusika vipi ndani ya Fountain Gate, anatamani kukujua, unaweza ukawaambia pia?
Yes, naitwa Rebecca Elbarik Sanka, niko Manyara sasa na Fountain Gate tuko Manyara. Kwa kweli tunafurahi sana kuwa Manyara. Tuko pale Mruki ilipokuwa Rift Valley sasa hivi, lakini tumechukua inakuwa ni Fountain Gate Academy Pre and Primary. Karibuni sana Fountain Gate Pre and Primary Manyara. Yeah.
Asante. Pengine hii matokeo ya leo yanawaandaa vipi nyinyi next time kwenda kufanya vizuri, kwa sababu mtaenda kukutana tena na timu nyingine kama sio Halmashauri Jiji?
Yes, tutaenda kujiandaa vizuri, mazoezi kwa wingi, maji kwa sana, kwa sababu tuko vizuri kwa kweli. Yeah.
Sawa, mimi sijui guys niseme nini, lakini pia kwa kuwa wewe ni mgeni, lakini pia Halmashauri Jiji unaifahamu Fountain Gate imekuja hapa Babati kwa kipindi kirefu sasa, na tuna timu ya Fountain Gate FC ambayo inafanya vizuri katika ligi kuu. Leo wamekuja na kitu cha Let's I mean Get Together ambayo imeandaliwa na Fountain Gate kwa mara ya kwanza hapa mkoani Manyara. Pengine ni kitu gani ambacho umekipata kutoka kwa Fountain Gate, kuona kama team wametoka mbali, wamekuja hapa, wameparty together, wamekula pamoja, michezo imefanyika pamoja. Niambie ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza kutoka kwa Fountain Gate in general?
Ni kitu kizuri. Na wewe kama unajua mimi ni shabiki wa Fountain Gate FC. Hiyo unajua.
Yes.
Kwa hiyo kukutana pia na staff wengine, maana tulikuwa tunajua tunakutana tuna wachezaji, viongozi wa timu, kina Isambuzi wasemaji, lakini pia tumekutana na staff nyingine kwamba hapa kuna baadhi wamesema ni walimu. Kwa hiyo tumezidi kutengeneza uhusiano. Kwa hiyo sisi tunafurahi, lakini pia nitamani watukaribishe Dodoma, sio tena waje. Sisi tuwafuate Dodoma.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kabisa.
Sawa, pengine unamwambia nini mkurugenzi kwa kuandaa get together ambayo imefanyika siku ya leo? Mkurugenzi wetu Japhet Makau atakuwa anakuangalia this time. Kitu gani ambacho unamwambia na kitu gani ambacho unamshauri for the next time?
Ya, hii ni nzuri. Hata sisi tunapenda kwa sababu hapa amekutana ni Fountain Gate Babati, sijui kama kuna wa Dodoma wamekuja, kwa hiyo wamekutana pamoja.
Wa Dodoma wamekuja.
Yes, kwa hiyo kuna ile staff ya Dodoma pia na Babati wanafanya kukutana. Kwa hiyo wanakuwa wanafahamiana, ile inaita interaction, socialization. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Hichi kila mwaka awe anakifanya hata kwa mwaka mara moja au kila baada ya miezi 6 anakutanisha staff yake. Ni kufanya vizuri kuweza kufahamiana.
Thank you so much.
Asante.
Sawa, naomba nimalizie kwa huku. Pengine hii ni get together ya ngapi ambayo unaisherehekea ukiwa ndani ya Fountain Gate?
Nikiwa ndani ya Fountain Gate ni get together ya 6.
Oh, wow.
Kwa hiyo najivunia kwa kweli kwa sababu mkurugenzi anajitahidi kutukutanisha kwa pamoja ili tuweze kufundishana baadhi, kwa sababu tukikutana mikoa tofauti tofauti, kwa sababu Fountain Gate iko sehemu nyingi sana. Iko Mwanza, iko Morogoro, iko Dar es Salaam na Dodoma pia, na sasa tuko Manyara.
Mko Manyara.
Na pia nawaambia wenzetu kwamba Manyara tuna shule ya primary, umeona, eh? Wawalete watoto wao, tunajua watoto wapo. Watuletee hao watoto. Umeona, ili tujaribu kuwalea wajue jinsi gani Fountain Gate tupo na tunalea tu, sio kwa ajili ya michezo, kwa ajili ya nini, hapana. Tunalea. Yeah.
Na hii ni marketing inafanyika hapa. Lakini unaweza kunitofautishia vipi hizo zingine ambazo zimefanyika 5 ikiwa hii ni ya 6 kwako? Unaweza kuzitofautisha vipi kwa ufupi zaidi?
Kuhusu kutofautisha inakuwa ni ngumu kwa sababu sisi endapo tukiwa tumekutana, tunaweza tukakutana wote kwa pamoja katika mikoa yote ambayo Fountain Gate ilipo, tukakutana wote sehemu moja. Lakini kwa sasa tumeamua kukutana Manyara kwa sababu kuna jambo kubwa ambalo lilikuwa linatufanya tuweze kukutana hapa. Lakini kwa kweli huwa tukikutana tunafurahi sana.
Wow.
Yeah, tunafurahi sana. Tunasahau zile shida zote. Tukienda makazini tunakuwa wapya kabisa.
Tunatupa pembeni shida zote.
Kila kitu.
Sawa, la mwisho la kumwambia mkurugenzi wetu ambaye anatuangalia this time?
Yes, tunamwombea Mungu sana mafanikio aliyokuwa nayo yaendelee kuzidi zaidi, sio Manyara tu, basi aendelee kuwa mikoa tofauti tofauti, na hakika tunazidi kumwombea atakuwa hodari.
Amen. Nimalize kwa kusema amen and please, kuna vitu vingi ambavyo viliweza kuhappen siku ya leo. Kati ya watu ambao bana wameshiriki michezo mingi sana, kuna muda mpaka nilikuwa nasema like, oh my God, what is really going on? Ni huyu binti hapa ama huyu dada hapa ameshiriki michezo mingi sana na kashinda michezo miwili, kukimbia na gunia na mchezo gani tena mwingine?
Kukimbia riadha.
Na kukimbia riadha. Sasa mimi natamani aweze kututambulisha. Unaitwa nani wewe kwanza?
Naitwa Mwajuma Saleh, natokea shule ya Fountain Gate Elite Ihumwa.
Unasomea nini pale?
Ni mwalimu wa nursery.
Ni mwalimu wa nursery.
Ndio.
Unafundisha masomo gani?
All subjects.
All subject. Congratulations.
Thank you.
Asante. Umeweza kushiriki michezo mingi na umeshinda michezo miwili. Nini siri ya ushindi wa michezo yote hii miwili?
Kujituma.
Kujituma na kuangalia wapinzani wenzako wapoje, hivyo tu.
Uliweza kukimbia na gunia. Kuna muda nilikuwa nakuona kama unataka kuanguka hivi, kuna muda nakuona kama vile yani tunashinda tunapita mule. Nini kilikuwa kinakufanya uweze kubalance vizuri na kuweza kushinda?
Lile gunia ukilishika hivi sana, ukilibana sana hapa, huku chini miguu inakuwa inabana, lakini ukiliachia unakuwa una balance nzuri, kwa unaweza kumove vizuri.
Pengine ndo kilichokufanya uweze kushinda siku ya leo.
Ndio.
Kwa yule ambaye anatamani kufanya like kucheza ni kama mchezo, si ndio? Like kuingia ndani ya gunia, kukimbia na vitu kama hivyo, anatamani kupata elimu ya kutosha kidogo, ni kitu gani ambacho unaweza kumshauri?
Afanye mazoezi tu na pia awe anafuata sheria na kila kitu ili aweze kujiunga na michezo mbalimbali. Na pia ukiwa unakipenda hicho kitu lazima ukifanye.
The way anafanya hivi ni kama namna fulani hivi anakuconvince. Hebu tuambie get together ya mwaka huu ambayo imeandaliwa na Fountain Gate. Wewe kama mwalimu wa pale ambao unafundisha nursery all subjects, lakini pia umeweza kutoka Dodoma, right, kuja mpaka hapa. Hebu nielezee pengine umeweza kupata nini na unaizungumziaje?
Kwa mimi kwa kweli nimefaidi kwa sababu nimeenjoy. Kwa wakati mwingine watuletee tena, tuenjoy zaidi, tuende sehemu nyingine sio Manyara tena au Manyara waje watufuate Dodoma ili iwe bomba zaidi.
Kitu gani ambacho umekipenda kutoka Manyara?
Kwa sababu nakupenda, kuna mazingira mazuri sana, sio kama Dodoma.
Ah, God. Mchezo gani mwingine ambao umeshinda? Riadha.
Riadha, kukimbia na kuku, pia nimecheza netball.
Okay, hongera sana, niseme all the best.
Thank you.
Asante sana. Lakini pia tuna yule mshindi wa pili, nakuomba tu uje hapa kaka. Yaani nakuomba tu usogee hapa. Wewe ni mshindi wa pili, dada amekuwa mshindi wa kwanza na ni mwalimu kutoka pale Fountain Gate. Nizungumzie, tuweze kuzungumzia experience gani ambayo umepata leo katika kukimbia na gunia na kuwa mshindi wa pili.
Mashindano yalikuwa ni mazuri kwanza.
Okay.
Nimefurahia, nampongeza mshindi wa kwanza, mimi nilikuwa mshindi wa pili. Nadhani kwa hata mwingine anataka kushiriki mashindano haya, nadhani aongeze tu juhudi na kujifunza mbinu mbalimbali za kukimbia ukiwa ndani ya gunia. Inawezekana hiyo ndo jambo ambalo mimi limenikwamisha kuwa mshindi wa kwanza.
Okay. Sawa, lakini pia umeweza kuwa mshindi wa pili, nikwambie congratulations for that.
Asante, asante sana.
Sawa, tuongelee Get Together ambayo imeandaliwa na Fountain Gate ambayo leo ndio imeweza kuwakutanisha na kuweza kushiriki michezo hiyo ambayo mmecheza na wewe kushinda kuwa mshiriki, I mean kuwa mshindi wa pili. Unaizungumziaje Get Together ya 2025?
Imekuwa nzuri sana kwa maana imetupa experience nyingine kabisa. Mwanzo tulikuwa tunafanya mikoa mingine, sasa hivi tumekuja kwenye kanda nyingine, mkoa wa Manyara. Tumekutana na jamii nyingine, watu wapya, tumejifunza mambo mengi, tumejifunza tamaduni za huku, uzuri wa maeneo ya huku. Nimependa uhalisia wa huku, miti, milima, ni sehemu nzuri kiukweli. Imetukutanisha na staff wengi, imetupa michezo mbalimbali, maarifa mengine. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa kweli. Nampongeza kwa aliyekiandaa.
Okay, hii ni ya ngapi kwako kushiriki pengine?
Ya tano hii.
Ya tano. Tofauti ya tano na ya leo pengine tofauti zake ni gani?
Furaha imekuwa kubwa zaidi Furaha imekuwa kubwa zaidi, michezo imekuwa mingi, watu wamekuwa wengi, watu wameanza kuona umuhimu wa kukutana pamoja kama wafanyakazi wa Fountain Gate Academy.
siku ya leo.
Kwa tofauti ya zile na hizi, hii imekuwa ni amazing zaidi kwa sababu ya burudani, idadi kubwa ya wafanyakazi, nadhani ndio ilichofanya kuwa pekee kulinganisha na zile za nyuma.
Sawa, mmekuja Babati, lakini pia tuna salamu yetu moja. Saita.
Mimi bado sijajifunza.
Saita. Nikikwambia Saita unasema Sayu. Umekuja huku inabidi ujifunze lakini, au sio? Saita.
Sayu.
Habari gani? Unasema nzuri, sio?
Okay, sawa, sawa.
Yes. Unatoka unaenda Dodoma. Kitu gani ambacho ukifika tu utaambia yo, nimekuwa Babati, tumetoka kwenye get together, nimekutana na 1 2 3, sitokaa nisahau.
Sitasahau namna ambavyo wakazi wa huku wanaipenda timu ya Fountain Gate FC. Yani kuwepo wa timu kuja huku Babati imesaidia kuipanua Fountain Gate Academy. Nimependa watu wa huku ambao wanapenda mpira. Mara nyingi hata wanajaribu kuangalia mechi za Fountain kwenye TV. Yani Fountain kama sio timu ya tatu ligi kuu kuwa na mashabiki wengi ambao wanajaza uwanja, sidhani kama kuna nyingine. Watu wako wanapenda mpira.
Kwa hiyo nimejifunza namna ambavyo watu wanakuwa wazalendo kwenye timu zao za nyumbani.
Asante sana.
Shukrani sana.
Frankly speaking, alivyosema kuhusiana na timu ya Fountain Gate FC kupendwa hapa Babati, kuna muda nilikuwa like, oh my God, it's such a goosebumps zilikuwa zinanitokea all over my body, kwa sababu ukiangalia timu ya Fountain Gate FC kwa hapa Babati, it's a number one. Mashabiki wanaipenda sana timu yao, and let me say kwamba uongozi ukaona sio bure, I mean, wasiwache bure, wakawaletea pia na shule kwa ajili ya kwenda kumsomesha mtoto wako kupata elimu ya nursery pamoja na primary, kumfanya mtoto wako aweze kupata elimu bora kabisa na ndani ya shule ya Fountain Gate ambayo inapatikana hapa Manyara sasa hivi. Ni Maria Alphonse na bado tunaendelea na heka heka za Get Together 2025.
Mwaka 2025 umekaribishwa vyema kupitia Get Together Bonanza. Kila kitu kilifanyika kwenye mpangilio uliokuwa sawa kabisa na kutoa nafasi kila mfanyakazi kufurahi. Tutakuwa wachoyo wa fadhila kama hatutatoa pongezi za dhati kwa kamati iliyohusika kukamilisha hili. Bila shaka, kufuatia kazi kubwa walioweza kuifanya, basi wameweza kushiriki nasi vyema maoni yao juu ya namna ambavyo FGA Get Together Bonanza 2025 ilifana.
Yes, Get Together ya Fountain Gate ambayo imefanyika hapa Babati. Nakutana na mkuu wa msafara kutoka Dodoma mpaka Babati ambaye ataweza kutuelezea safari ilikuwa vipi mpaka kufika hapa Babati, lakini pia yale ambayo alitegemea kuyaona pengine ameyaona, atatuelezea kwa ukubwa zaidi na tutapata kujua, I mean, tutapata kujua kwa ukubwa zaidi msafara kutoka Dodoma mpaka hapa Babati ulikuwa vipi na pengine ameona vipi. Mkuu wa msafara, ningependa uweze kujitambulisha majina yako, lakini pia utuambie msafara kutoka Dodoma mpaka Babati umekuwa vipi siku ya nafikiri ilikuwa ni jana kama sikosei.
Ya awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutoka Dodoma mpaka Babati tukiwa salama salimini. Kwa majina naitwa Mwalimu Shabani Mustafa, nilikuwa ni mkuu wa msafara ambaye nilitoka Dodoma na watu 135 mpaka tunafika Babati. Tulitoka Dodoma majira saa 2:30 na tulifanikiwa kufika Babati majira ya saa 6 kama dakika 20. Naweza kusema kwamba safari yetu ilikuwa ni nzuri na ilikuwa ni njema. Tulikutana mambo mengi hupo njiani, tumekutana kuku wa kienyeji, tumeenjoy. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, safari ilikuwa ni nzuri na ilikuwa ni njema. Lakini baada ya kufika Babati tulipokelewa na wenyeji wetu ambao walikuwa wametangulia. Mapokezi yalikuwa ni mazuri. Pokelewa, tumezungushwa mji wa Babati. Ni mji mzuri. Tumeweza kuona kwamba Babati kuna mambo mengi ambayo watu wengi tulikuwa tunatamani kufika. Binafsi mimi ni mara yangu ya kwanza kufika Babati. Nilikuwa nasikia tu kuna Babati, kuna Babati. Kwa hiyo nilikuwa na shauku kubwa ya kufika Babati. Baada ya kufika Babati, wenyeji wetu walituzungusha mji wa Babati na kujionea mambo makubwa na mazuri ambayo yanafanyika katika mji wa Babati. Lakini kubwa zaidi nilifurahi na kuenjoy baada ya kuwa naambiwa kuna Fountain Gate Manyara.
Fountain Gate Manyara.
Manyara, shule mpya. Nikawa najenga taswira ipo sehemu gani, inafananaje. Nikasema hapana, lazima nifike niende kuona Fountain Gate Manyara ipoje. Nimefika pale, ni shule nzuri kwa kweli ya kisasa, ni nzuri. Naposema kwamba ni nzuri, ni nzuri kuliko maelezo. Kwa tumefika pale, tumepokelewa na uongozi wa Fountain Gate Manyara na kupewa makaribisho ya hali ya juu. Lakini baada ya hapo, siku ya leo asubuhi, michezo yetu ambayo ili shughuli zote ambazo zilituleta kwa mkoa wa Babati zikaendelea. Jana baada ya kufika, baada ya kupokelewa na wenyeji wetu, tulianza kuzunguka mji wote mzima tukiwa tunawatembelea wakazi wote wa Manyara, wilaya ya Babati, kuwapa habari njema ya ujio wa mtoto wetu mwingine wa Fountain Gate Manyara. Zoezi lilisha, ilikuwa ni jioni kama saa 2. Leo saa 2 asubuhi tuliamka tukaingia kwenye michezo, na tokea asubuhi tupo kwenye michezo mpaka muda huu. Michezo imeenda vizuri. Watu wamecheza mpira wa miguu, watu wamekimbia na yai, watu wamekimbiza kuku, watu wameonyesha vipaji vyao vyote ambavyo walikuwa navyo. Lakini ni watu gani ambao walikuwa wanafanya haya? Ni wafanyakazi wa Fountain Gate Academy ambao tumekuwa na kasumba chini ya president kila mwisho wa mwaka kututoa, kila mwisho wa mwaka ama mwanzo wa mwaka kututoa out na watu kuenjoy.
Yeah.
Pengine unaweza ukatuelezea, umesema mmefika hapa, mmeshiriki vilivyo, mmefanya vizuri zaidi. Michezo ambayo imeweza kuhusika siku ya leo kwenye Get Together ni michezo gani ambayo imeweza kuhusika na pengine unaizungumziaje pia?
Moja tulikuwa na mpira wa miguu kwa upande wa wanaume, lakini pia tulikuwa na mpira wa netball kwa upande wa wanawake, lakini pia tulikuwa na mchezo wa kuvuta kamba, lakini pia tulikuwa na mchezo wa kukimbiza yai kwenye kijiko, lakini tulikuwa na mchezo wa kukimbia kwenye magunia. Ilikuwa ni michezo ambayo yote watu wote tumeenjoy na tumeshiriki kikamilifu. Yeah.
Sawa, pengine Get Together ya 2025 unaitofautisha vipi na Get Together ya miaka iliyopita?
Utofauti ni mkubwa, ujue kila mwaka unakuwa na maboresho. Mimi nakumbuka mwaka jana, hatukuweza kutoka mkoa wa Dodoma, tulifanyia mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo kutoka Dodoma kuja mpaka Babati tayari ni tofauti na mwaka jana ilivyokuwa. Lakini kinyume na hapo, ikumbuke kipindi kile tumefanya get together tukiwa Dodoma, tulikuwa na wenzetu peke yetu wa Dodoma. Mwaka huu tumekuja tumekutana na watu Babati. Kwanza timu imekuwa kubwa. Licha ya timu kuwa kubwa, kuna michezo ambayo ilikuwepo mwaka jana na mwaka huu michezo ilikuwepo. Kwa mfano kama mchezo wa kukimbia na kwenye magunia mwaka jana haukuwepo. Lakini pia mchezo wa kukimbiza kuku mwaka jana haukuwepo, mwaka huu upo. Mwaka huu ulikuwepo. Kwa hiyo utofauti ni mkubwa na mwitikio watu ulikuwa ni mkubwa. Lakini utofauti mwingine ambao unaona tofauti ya mwaka jana na mwaka huu, mwaka jana watu wa nje hawakushiriki kwa wingi, lakini kwa macho yangu nimeshuhudia wakazi wengi wa Babati wakijaa katika uwanja huu kuangalia ni kitu gani kinafanyika ndani ya viwanja hivi. Kwa hiyo tofauti ulikuwa ni mkubwa, tofauti na miaka mingine ambayo imetoka. Umekuwa kama mtoko kwa watu wa Babati. Watu wa Babati wameitika, wamekuja kuangalia kuna kitu gani kinafanyika hapa. Sio shughuli ya kiserikali, sio shughuli nyingine, ni sherehe za Fountain Gate ambazo zinafanyika kila mwanzo wa mwaka kabla ya kuingia mwaka wa masomo. Yeah.
Sawa, unaondoka Babati na pengine unaondoka ukiwa na historia gani ambayo umeiandika pengine uko utakapoenda, kwa neno la mwisho la kuambia mtazamaji, lakini pia unaondoka ukiwa umepata nini kwenye Get Together 2025?
Kikubwa ambacho nimekipata ni upendo wa watu wa Babati. Watu wa Babati wana upendo mkubwa tofauti na watu wengine huko tulipotoka. Ama watu wengine tulipotoka wanaweza kawa na upendo, lakini Babati upendo umezidi. Mwisho mimi naomba niwakaribishe wakaribia Fountain Gate Manyara. Tupo ni tawi jipya, waje wapate elimu bora ambayo kila Mtanzania anatakiwa kuwa nayo. Asante.
Asante sana.
Pengine hizi ni hisia za pamoja ambazo tunazipata hivi sasa baada ya miaka takribani 18 kupita kutoka Fountain Gate Academy ianzishwe na mbeba maono wake Rais Japhet Mboto Makau. Mwanzo wa safari hii kuanzia pale Februari 5, 2007 unaendelea kuwa na hisia mpya zisizo na kikomo, kwani tayari Fountain Gate Academy imeweza kujikita na kusambaa katika mikoa takriban mikoa mitano hapa Tanzania, ikiendelea kutoa huduma yake. Kufika hapa, mtazamaji wa FGA TV, tunafika tamati ya makala haya maalum kwa ajili ya sherehe ya Get Together 2025 kwa wafanyakazi wa FGA Dodoma na Manyara. Niliyokusomea makala haya ni mimi Kiepo Benedicto. Shukrani za pekee ziende kwa timu nzima ya FGA TV ambayo ilihusika katika uandaaji wa makala haya.